Ile siku iliyokuwa inasubiriwa ni leo, siku ambayo inahusisha mchezo wa kirafiki wa kimataifa kwa vilabu. Klabu mojawapo inatoka katika nchi ya Sudani na wazungumza Al Hilal Omdurman, lakini klabu mwenyeji ni klabu ya Simba kutoka katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza kusema tukio lina muda mchache kutoka sasa, mchezo unakwenda kuanza wa kimataifa, mchezo ambao vilabu vyote viwili wanautumia kama eneo la kujifunza na kujipika kabla hawajaelekea katika hatua ya mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Al Hilal Omdurman ya kutoka nchini Sudani wapo hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mnyama Simba pia yupo katika hatua ya makundi ya vilabu bingwa barani Afrika. Simba ataanza shughuli yake tarehe 11 dhidi ya Horoya, lakini Mamelodi Sundowns wao wataumana na Al Hilal Omdurman. Lokoma TV tumefika hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, wilaya ya Temeke, katika jiji la Dar es Salaam, jiji la Amos Makalla, mapema zaidi ili tukuletee kila taarifa ambayo zinaendelea kupatikana hapa. Tazama namna ambavyo jezi za mnyama Lunyasi Simba Sports Club zikionekana, lakini pia jezi za mtani, nazungumza klabu ya Yanga, lakini kwa mbali unaweza kuziona jezi za timu ya Azam, lakini pia na jezi za timu ya taifa Tanzania. Ni ishara kwamba mchezo wa kimataifa kati ya Simba dhidi ya Al Hilal Omdurman unakwenda kufanyika muda mchache kutoka sasa. Jina langu ni Isike Fredi El Capitano. Mzee nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kupa nyeupe inayong'aa kama tishu, ukitema kushoto nafukia kulia. Lakini sipo peke yangu, nipo na kameramani bora kabisa kijana kwenye uzani wa medani za production Tanzania, si mwingine mwite Kisingo Grafa. Mtafute Instagram kama Kisingo Grafa, na yeye ndio anafanya uweze kuyaona matukio yote haya kwa picha nzuri na ng'aavu. Kwa lugha ya kigeni tunasema unaangalia kwenye HD. Tazama namna ambavyo mazingira ya usalama yapo sawa sana, na namna ambavyo unaweza kuwa unaona namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa wanazidi kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini sio hivyo, na mashabiki wachache wa watani, nazungumza mashabiki wa klabu ya Yanga, na wao pia wamefika maeneo haya kuja kufukiza fukiza ubani ili mchezo uendelee kuwa na ubora wake. Kama unavyojua, panapokuwa na Simba hapakosekani Yanga, lakini Simba na Yanga sio maadui, ni watani wa jadi pekee. Saa 10 kamili kwa majira ya saa za Tanzania pamoja na Afrika Mashariki ndio mchezo utakwenda kuanza. Tumemsikia kocha wa klabu ya Al Hilal Omdurman mwite Florent Ibenge, raia wa DR Congo, alizungumza mengi kabla mchezo huu, na miongoni mwa mambo alisema mechi hii itakuwa tofauti na Namungo na mechi aliyocheza na Azam, maanake Simba yupo kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini tumemsikia pia kocha mzawa Pep Guardiola kutoka Tanga, Juma Mgunda, ambaye yeye ni kocha msaidizi wa klabu ya Simba, na yeye pia amezungumza mengi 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 kuelekea mchezo wa leo, na ameweka wazi kwamba Simba watashusha kikosi bora kabisa ndani ya mchezo wa leo. Na pia akamzungumzia Kanuti kwamba ana majeraha madogo, lakini Kanuti anaendelea kuwa fiti taratibu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Ndivyo unavyoweza kushuhudia namna hii, na ndivyo unaweza kushuhudia wadada warembo kabisa wanaingia kwenda kuingia mchezo huu, mashabiki wa klabu ya Simba, wadada ng'ari ng'ari, ujue Simba kweli Simba. Hapo baadaye ni Simba dhidi Al Hilal Omdurman. Hii ni Lokoma TV. Kuanzia Instagram tutafuta kama Lokoma TV, lakini hapa YouTube sasa ndio uwanja wetu kujidai. Nenda pale YouTube, andika Lokoma TV, utakuwa wa kwanza kupata kila aina ya vitu vya kimichezo, burudani na habari. Kwa mara nyingine tena, mimi ni CK Freddy the Eli Cap. Nasema hivi, Kisingo.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.